Umoja wa Kiislamu mkoani Morogoro katika kata ya Kidodi wilaya ya Kilosa wajiundia umoja wenye tija wenye kutatua matatizo mbalimbali yatakayoweza kuwakabili hapo baadaye.
Ndugu zangu mnaotutazama kwa muda huu kupitia Mkana Online TV, na tupo katika kundi muhimu kabisa kabisa ambapo nipo na mwenyekiti mkono wangu wa kushoto na baadhi ya viongozi wa kata katika kata hii ya Kidodi.
Na tuangalie ni umoja wa aina gani.
Umoja huu ambao utakuja kuelezewa zaidi na ustadhi ambaye ndio mwenyekiti wa umoja huu. Nini lengo la umoja huu? Madhumuni ya umoja huu? Ni umoja ambao vile vile unatakiwa kuigwa hususan kwa maustadhi wote Tanzania ili kuweza kuonyesha tija jinsi gani ambavyo Waislamu tunaweza kusaidiana. Naam, karibu mwenyekiti wa umoja huu.
Shukran sana, shukran sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha kuomba rehema na amani zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tupo katika kikao maalum cha kupitisha katiba ya Umoja wa Walimu wa Madrasa Bonde la Kilombero, bonde ambalo linapatikana katika wilaya mbili tofauti, wilaya ya Kilombero na wilaya ya Kilosa, wilaya ambazo zinapatikana katika mkoa wa Morogoro. Sisi walimu wa madrasa kwa muda mrefu tumekuwa na kilio cha changamoto ya hali duni za maisha, hali duni za maendeleo. Kwa umoja wetu tukaamua tutengeneze umoja huu wa walimu wa madrasa Bonde la Kilombero, lengo kuu ikiwa ni kusaidiana. Na kusaidiana huko tumelenga maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la maradhi. Ikiwa yeyote kati yetu amepatwa na maradhi, basi sote kwa kupitia umoja wetu tuweze kusaidiana kuchangia gharama za matibabu kwa mwalimu wa madrasa, mke na watoto watatu, hawa wakiwa ni sehemu ya wanufaika wa huu umoja wetu walimu wa madrasa. Lakini pia kama yeyote kati yetu atakuwa na wazazi wenye changamoto za kiafya, basi tumeweka utaratibu wa kumchangia shilingi 1000 kama pole yetu ya kumshika mkono kwa maradhi ya wazazi wake. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya umauti, kwa maana ya kifo. Ikitokea yeyote kati yetu ametangulia mbele za haki, basi umoja utawajibika sehemu fulani ya gharama za mazishi, ikiwa ni pamoja na gharama za mochwari, gharama za kurudisha mwili kutoka mochwari kwenda nyumbani kama si mbali, lakini pia gharama zote za kuhusu sanda na michango mingine ya kiutu ambayo itakayowezesha msiba kwenda vizuri. Na ikitokea pia mwanachama akafiwa na mke au mtoto, basi umoja pia unao wajibu wa kuchukua jukumu hilo kwa sehemu ya gharama ambazo zitakazodhihiri kwenye huo msiba. Sehemu ya tatu ni kuanzisha miradi ya pamoja kupitia akiba zetu. Mpaka sasa tunao utaratibu wa kuchangia kila mwezi shilingi 3,000 kama mwanzo, na lengo ni kuangalia uwezo wetu katika kuimarisha hili jambo, kwamba je, tutaweza kumudu shilingi 3,000 ambayo kimtazamo ni ndogo, lakini lengo letu ni kupanda juu zaidi, baada ya kuwa tayari sasa tumeshaaminishana kwamba tunaweza kusafiri safari hii pamoja ya umoja kuelekea kupata maendeleo na kujikwamua kutoka kwenye hali duni. Ni umoja ambao unahusisha walimu wa madrasa, maimamu na wanaharakati mbalimbali ambao wanatamani kuwa wamoja, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotunasihi katika Qur'ani pale aliposema, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu kwa maana ya dini na wala msifarakane. Sisi tumeamua kuwa wamoja, na tangu tuanze umoja wetu alhamdulillah tumepatwa na tukio moja la mwenzetu kumpoteza mkewe kipenzi katika harakati za kujifungua. Baada ya kupata tukio hilo, umoja Ukaanza kutoa huduma zake kwa kurejesha mwili wa mke wa mmoja wetu kutoka hospitali ya St. Francis Ifakara mpaka kuupeleka kijiji cha Msolwa Station na hatimaye akasafirishwa kuelekea Singida. Umoja ndio uliogharamia usafiri kutoka Ifakara mpaka Msolwa Station, lakini pia umoja ukagharamia gharama za mochwari, umoja ukagharamia sehemu ya sanda na baadhi ya huduma chache za kiutu kwa michango ambayo kila mmoja wetu aliguswa na akatoa moja kwa moja. Kwa hiyo kuna sehemu katika fungu letu la akiba tunatoa kwa ajili ya huduma.
Naam, ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, kama vile ambavyo tulivyokuwa tumewajuza pale mwanzo kwamba tutaendelea kuwajuza yale ambayo atakaweza kujiri toka kwenye kikao cha umoja wa maustadhi na walimu wa bonde hili la Kilombero. Ni umoja wenye tija kubwa kabisa kabisa, ambapo hapa mbele yenu niko na mwenyekiti ambao alikuwa akiongoza umoja huo. Naam, tuendelee pale ambapo tulipokuwa tunasema kwamba tuwajuza ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, ni umoja wa aina gani?
Alhamdulillah, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa mapenzi yake ametuwezesha kumaliza kikao chetu kwa salama na amani, kikao ambacho kilikuwa na agenda takribani 7, na agenda yetu kuu ilikuwa ni kuipitia katiba ambayo kwetu sisi ni mpya, kuipitia kifungu kwa kifungu ili tuone namna gani tunaweza tukaongozwa na katiba yetu. Alhamdulillah, katiba imepitishwa kwa 100% na hivi sasa tunaanza rasmi sasa namna ya kuanza kuwezeshana baina yetu. Umoja huu ni umoja muhimu sana kwetu, utatutoa katika hali ya unyonge na upweke. Kwa michango ile midogo tunayosaidiana itatuwezesha kwa namna moja au nyingine kuweza kusaidiana kwenye maradhi, kwenye vifo, lakini pia kuiendea miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo tutakayoianzisha kwa pamoja, lengo ikiwa ni kujikimu kimaisha. Kwa hiyo kikao chetu kimeenda vizuri na kwa mafanikio makubwa sana. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kumaliza salama kikao chetu, na katiba yetu tumeizindua rasmi. Hivi sasa tuko tayari kwa ajili ya kuifuata katiba hiyo kwa namna ambavyo tumekubaliana.
Naam, ndugu mwenyekiti wa umoja huu, je, vipi mpango wenu kuhusiana na kuongeza idadi ya wajumbe ambao wanaweza kwamba wakapatikana sio walimu na sio maustadhi, lakini wapo katika bonde hili la Kilombero? Vipi kuhusiana na mpango huu?
Ukitazama katiba yetu kuhusiana na wanachama au namna ya kujiunga, tumetoa fursa kwa watu wa aina tatu. Kwanza tunao walimu wa madrasa, tunao maimamu, lakini pia tunao wanaharakati. Hawa ni Waislamu ambao wako tayari kuungana mkono na sisi katika umoja wetu, hata kama si maimamu, si walimu wa madrasa, ili mradi tu wakawa ni wapenzi na wafuasi wazuri wa dini ya Kiislamu. Sisi tuko nao tayari bega kwa bega kuwapokea na tukaenda nao sambamba katika kuendeleza umoja wetu wa walimu wa madrasa bonde la Kilombero, kwa ufupi wa MAKI.
Na vipi kuhusiana na suala zima la hisa? Naona kulikuwa na mlumbano wa hisa. Mmeishia vipi katika suala zima la uchangiaji wa hisa?
Katika kuchangia hisa, kama tulivyokubaliana awali na kama ilivyoandikwa ndani ya katiba, tumeanza na hisa za shilingi 3,000 kila mwezi, lakini ndani yake yapo maboresho kwamba endapo mmoja wetu yoyote akapata changamoto, basi tunatakiwa tuchange shilingi 2,000 nje ya mfuko wa hisa, na kama kutatokea maafa kwa maana ya misiba, tutachukua katika hazina yetu kuu kiasi cha pesa kwa ajili ya kumaliza matatizo ya hapa na pale, ili mradi tu kila kitu kiweze kwenda sawa sawa.
Na bila shaka huu umoja ni umoja mpya, umoja ambao hauna muda mrefu toka pale uanzishe. Vipi Wakati mnaendelea na mchanganuo wa katiba, je, mshapatwa na tukio lolote lile ambalo mmeweza kulishughulikia?
Naam, japo umoja wetu ni mchanga kwa maana ni mpya, lakini kabla ya uzinduzi wa katiba tulipata changamoto. Mwenzetu mmoja Ustadh Ismail Musa Soa alipata kufiwa na mkewe, na sisi kama wana umoja tukawajibika 100% kufanikisha shughuli mbalimbali za kuwezesha mazishi ya mke wa ndugu yetu katika umoja. Tulishiriki kurudisha mwili kutoka mochwari hospitali ya St. Francis kutoka Ifakara mpaka kijiji cha Msolo Station, lakini pia tulishiriki gharama za mochwari na baadhi ya vifaa ambavyo gharama yake ilifika kwenye shilingi 203,000. Lakini nje ya hapo tukamchangia pesa kiasi cha shilingi 120,000. Hii ni michango ya moja kwa moja kutoka mifukoni kuelekea kwa mweka hazina, na tukamkabidhi ndugu yetu Ustadh Ismail pesa ya pole ambayo haitokani na hazina yetu.
Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, kama vile ambavyo mlivyoweza kumsikia mwenyekiti wa chama hiki live moja kwa moja kupitia Mkana Online TV. Lakini sasa inawezekana ukawa unajiuliza maswali, ewe unatizama kwa muda huu ukapenda kujiunga na hiki chama Umoja wa Maustazi pamoja
Wanaharakati.
na wanaharakati. Basi hapa huyo ndio mwenyekiti ambaye anajaribu kutoa namba ya wewe ambayo unaweza kujiunga. Shukrani, karibu.
Kwanza wapenzi watazamaji wanatakiwa kufahamu kwamba kujiunga ni bure. Unachotakiwa kufanya ni kupiga namba 0758 314086. Narudia, unachotakiwa kufanya ili uweze kujiunga ni kupiga namba 0758 314086. Hii ni namba ya katibu. Utajieleza jina lako na dhamira yako ya kujiunga, atakuunga. Lakini kwa sasa tuna miezi 6 tangu kuanzishwa kwa umoja huu. Kwa hiyo yeyote atakayetaka kujiunga kama mwanachama mpya atapaswa kulipia hisa zote tangu pale tulipoanza umoja wetu mpaka sasa tukiwa na mwezi wa 6. Tafsiri yake ni kwamba kila mmoja anatakiwa atoe shilingi 18,000 kama mwanachama mpya.
Basi ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wetu, mkumbuke mlikuwa nami Abdalla Ahmedi Abdalla Mkanalile ambaye ni afisa habari wa mkoa wa Morogoro, kuhakikisha matukio mazuri kama haya yanawafikia enyi watazamaji na wasikilizaji wetu kupitia Mkana Online TV. Shukrani jazila.
Shukran wa jazakallahu khair.
Alhamdulillah, shukran.
Shukran.
Alhamdulillah.
Ya hapa na hii ikiwa ni sehemu ya mwanzo ya kuanzia katika umoja wetu. Leo tunazindua katiba yetu ambayo tutaipitia kifungu kwa kifungu na kuona lipi la kuongeza na lipi la kupunguza. Hili sisi tumeliona kwetu ni jambo muhimu kwa sababu tunatamani yale yote yanayosemwa kuhusu hali zetu duni, maisha yetu ni ya chini, yabaki kuwa historia, tubadilike sasa. Kwa mtazamo wa kutazama mbele, tunadhani kwamba tunaweza tukabadilika na tukawa kama watu wengine ambao wanahisiwa wana maisha mazuri. Tunafahamu kwamba hizi ni harakati na sisi tuna matarajio makubwa ya akhera kuliko dunia, lakini dunia kama sehemu ambayo kwa sasa tupo, tuna kila sababu ya kuungana na kusaidiana kwa kadhia mbalimbali.
Naam, baada ya kupata maneno mazuri kama hayo ili kuweza kuelewesha umma lengo na au dhumuni la umoja huu, vipi makadirio ya wanajumuiya wa umoja huu, mmekadiria kuwa na wajumbe wangapi? Na sasa hivi mko jumla ya watu wangapi? Na vile vile utatuelezea kuhusiana na maingizo au uchangiaji wa hisa, ambapo kama itapatikana mjumbe hatoendelea kuchangia hisa inakuwaje? Haya ni mambo ya msingi katika umoja huu ambao wajumbe tungependa kuelewa zaidi.
Shukran sana ndugu mtangazaji. Umoja wetu, namna ya kujiunga Hatuna kiwango maalumu cha mwisho wa kupokea wanachama. Tunapokea wanachama kwa idadi yoyote, lakini mpaka sasa tupo wanachama 60 ambao hawa ni wanachama hai wenye kuchangia, na kwa yale ambayo tumeyafanya, bila shaka tunataraji kupokea wengine zaidi, kwa sababu wameona faida za huu umoja. Na katika kanuni zetu ambazo tumeziweka kabla ya kuingia kwenye rasimu ya katiba, tumekubaliana sote kwamba mwanachama au mwanajumuiya ambaye atapitisha miezi miwili bila kuchangia hisa, bila kununua hisa, tutamhesabu kuwa huyo amejiondoa. Vinginevyo tunahamasishana sana kwamba tuendelee kuchanga kwa wakati, kwa sababu akiba yetu ndiyo hazina yetu na ndiyo msaada wetu, kwa sababu matatizo huwa hayana taarifa pale yanapokuja. Kwa hiyo tunasisitiza kununua hisa kwa wakati, kwa sababu utakapovusha miezi miwili bila kununua hisa, tunakuhesabu kwamba wewe umejiondoa katika umoja, na umoja hautahusika na gharama zozote za kurejesha kwa kile ambacho umekitanguliza. Shukrani.
Ndugu watazamaji wetu, tutaendelea kuwajuza hapo baadaye. Hivi sasa tuko ndani ya kikao. Baada ya hapa tutaendelea kuwajuza nini ambayo itakaweza kujiri hapo mbeleni. Tuko live kupitia Mkana Online TV kwa muda huu ambaye ni afisa habari wa mkoa wa Morogoro. Shukrani jazila, asante sana.